Endelea sasa.
Just proceed.
Swali la kwanza.
The first question,
Kuna kitu tunaita Roho Mtakatifu.
there is something by the name Holy Spirit,
Alafu tunaita Roho.
and then something Spirit.
Alafu kuna Mungu, tunamsema Mungu, Mungu ni Roho.
And then there's God. We call God is the Spirit.
Alafu kuna Yesu.
And then there is Jesus.
Yesu ni Roho.
Jesus is the Spirit.
Hawa watu wanafanya kazi kwa namna gani? Na nani anawatuma wengine?
How
Nani anatenda na wengine?
Asante.
do the three work? Who sends who among them?
Hao watu ni nani? Nani anatuma nani? Na nani aongoza nani?
Who are they?
Kuja nani?
Who sends who and who leads who?
God the Father, si ndio?
Mungu Baba, isn't it?
Son,
Mwana
Holy Spirit.
na Roho Mtakatifu,
Yes.
Si ni sawa?
Yes.
isn't it?
Sababu hakuna spirit, hakuna Holy Spirit. Kuna evil spirit and Holy Spirit.
There is a Holy Spirit and evil spirit.
Hawa watu wote
All these people,
ni huyu,
it is this one,
na huyu ni huyu,
and this one is that one, and the Father is that one.
na huyu ni huyu. Hizi zinaitwa offices.
These ones are called the offices.
Ukienda Kilifi International School,
When you go to Kilifi International School,
wako na picha yangu kwa ukuta,
they have pastor's photo on the wall.
wameniandika director.
They have written it director.
Mimi niliwaambia mimi hizo vitu sitaki, lakini
But pastor told them he don't want those things.
ukienda kwa registration ya New Life,
When you go to New Life registration,
wameniandika kama chairman,
pastor is identified as the chairman, Mwanzilishi.
founder. Bado tunaongea kuhusu New Life.
We are still talking about New Life.
Ukienda kwa vitu vingine hapa New Life,
If you go to other things here in New Life,
wamenipa ofisi, ofisi, ofisi.
pastor have been given office, office in every department.
Huyu mtu anaitwa director,
This person called the director, the chairperson, Mwanzilishi, his name is Ezekiel.
chairman, founder, anaitwa Ezekiel. Hizi ni ofisi.
Those are offices.
Wakati yeye ndiye kiongozi,
When he is the leader, that office, he is called the Father.
hiyo ofisi anaitwa baba. Wakati amevaa mwili kuzaliwa,
When he's in the body to live with us, his name is Son.
kuishi na sisi, anaitwa mwana. Wakati ambapo humuoni na haujui anatoka wapi na anafanya nini,
When you cannot see him, you don't know where he's coming from and where he's going to, he's called the Spirit.
anaitwa Roho. Ukivalisha roho mwili ataitwa mwana.
If you dress the Spirit, the body is called the Son.
Akianza kazi yake huyu roho anaitwa baba.
When he begins his work, this Spirit is called the Father.
Lakini ukiacha yote anaitwa Mungu.
But if you leave all, he's called God. Wow. Very powerful.
Nirudie.
Can I repeat?
Baba,
Father,
Mwana, Roho.
Son, Holy Spirit.
Hizi ni ofisi.
Those are offices, but they are one.
Lakini ni ngapi? Akisema na Mungu anaumba mbingu na nchi.
When he says, and God created the earth and heaven,
God the founder, the Father.
Mungu mwanzilishi aliye Baba.
Lakini akivaa roho, sababu roho anaweza kuwa sehemu milioni ama bilioni 20 at the same time.
But when he puts on the Spirit, the Spirit can available at his million places at the same time.
Lakini roho ndani ya mwili, mwili ulio na roho ni lazima iwe sehemu moja.
But the Spirit in the flesh, the flesh carrying the Spirit, it is in one place.
Mwili wangu uko hapa.
My body is here.
So amezaliwa, ni mwana anaweza zaliwa.
So he is born. He's the son can be born.
So anaitwa God the Son, akiwa amevaa mwili,
He is called Mungu Mwana. God in the flesh.
lakini anaumba macho, anafufua wafu, analisha watu, anakausha miti.
But he creates the eyes, he resurrects the dead, he feeds people, he dries the trees.
Kazi aliyofanya ulimwenguni anafanya, lakini ako kwa mwili.
The work that he did in the earth, he does, but in the flesh.
Wakati humuoni na anakuja kama moto, hayuko kwa mwili, anafanya kazi ya ukombozi, anafanya kazi ya kulinda.
While you cannot see him, and he comes like fire, he is not in the flesh. He works the work of leadership. He works the work of protecting.
God the Holy Spirit.
Mungu Roho Mtakatifu.
Huyu akawa huku anasema nitakuja kukaa na nyinyi.
This one is here.
Ulimwengu hautaniona, lakini nyinyi mtaniona, maana nitakaa ndani yenu.
He says, I will come and he says, I will come and stay with you.
The Son, the Holy Spirit.
The world will not see me, but for you will see me, the Holy Spirit.
Sasa pale panawatatiza
Now, where it disturbs you,
ni God, Spirit,
Mungu, Roho,
Son,
Mwana, Baba.
Father. Hizi zinaitwa operational offices.
These ones are called operational offices.
Ni huyu ndiye anafanya kazi.
The one at work is God.
Ikiwa uko na kampuni ya clearing and forwarding, sasa unaitwa the director.
If you have the company, and you are the founder, you are called director.
Unafundisha business University of Nairobi,
You teach business in the University of Nairobi.
and you are one of the professors.
And wewe ni mojawapo ya maprofesa.
Wanakuita labda associate professor.
They may call you associate professor.
Huku kwa business unaitwa director.
At the business, you are called the director.
Ukija kwa nyumba watoto wako wanakuita nani?
Baba.
When you come to your house, your children calls you
Wanakuitanga director,
Baba.
father, not director.
professor.
Baba.
The father.
Hiyo ndio kazi ya Mungu.
That is the work of God.
Ni ofisi tu tofauti.
All the difference are the offices.
Nani amekuja na mume wake na amekuja na mtoto wake hapa?
Who came with her husband, with her child here?
Na mmeketi pamoja, mko wapi?
And you are seated together.
Mmeketi pamoja.
If you are seated together, father, the mother and the son, or the daughter.
Pole pole. Utaona vile hizi ofisi zinafanya kazi.
Let me show you how those offices operate.
Naona hata mke wake ashampa mtoto.
You see, even the wife have given him the child already.
Mami, ni bwanako?
Ma'am, is he your husband?
Uko na watoto?
Do you have children?
Huyu. Huyu anakuita nani?
Bwana.
Who do this one call you?
Mume.
Yes, mume.
The husband.
Huyu anakuita mume wake?
No.
Do this call you husband?
Baba.
Baba.
No, father.
Yes.
Huyu anakuita mume.
Yes.
Wewe unamuita bibi.
Bibi. Yes.
Na huyu anakuita, na wewe unaita huyu nani?
Baba. Mtoto.
Yes, hizo ni offices tu.
Those are offices. Father, mother, child.
Umuite bibi, muite bwana, mume, muite baba, lakini jina lako nani?
Emmanuel.
Emmanuel.
Whether you call him a father or a husband, his name is Emmanuel.
So God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, offices.
Sasa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, afisi.
Umesaidika lakini.
Have you been helped?
Msipojua hizi vitu mtaona miujiza na mjui mahali zinatoka.
If you don't get to know these things, you'll be seeing signs and wonders and you don't know where they are coming from.
Utaanza kusema Pastor Ezekiel is so powerful. No.
You start saying that Pastor Ezekiel is so powerful. Hapana.
Ukipokea huyo roho utakuwa kama mimi tu.
When you receive that spirit, you will be like a pastor here.
Swali la pili.
The second question now.
Swali la pili.
Second question.
Yesu ni roho.
Jesus is the Spirit.
Lakini kuna siku ile aliyebatizwa
But there's the day when he was baptized, the Spirit descended upon him.
roho ikashuka na sauti ya Mungu ikasikika ikisema, huyo ndio mwanangu.
And the voice of God was heard saying, that is my beloved son.
Yeye roho na roho inashuka, ina maana gani?
He, the Spirit, and the Spirit descended. What is the difference?
Son,
Mwana,
mwana,
son,
mwili,
body, the flesh,
God,
Mungu, Roho.
Spirit, head, kichwa, spirit head.
Yani Roho kichwa.
Spirit,
Roho
the operator.
anayefanya kazi.
So udongo,
Now,
udongo plus spirit
the clay plus the spirit,
inaitwa human.
it is called human.
Sawa?
Mutu.
Ukiweka spirit of God,
If you put the Spirit of God,
udongo huu inakuwa supernatural.
the clay becomes a supernatural, ya kiungu.
Aiwe anatoka kuwa natural human being
It has transited from a natural human being hadi kwa mtu wa kiungu.
to supernatural. Supernatural, ukichukua roho ya wazimu
Mtu wa kiungu, if you take the spirit of madness and they put to somebody, you call him the mad person.
ukapeana kwa mtu, unamuita
Wazimu,
wazimu ama mwenda wazimu.
The mad person.
Roho ya ukahaba ukiweka kwa mtu
When you put the spirit of prostitution in somebody, she's called
anaitwa
kahaba.
a prostitute.
roho ya uwizi ukiweka kwa mtu,
When you put the spirit of theft in somebody, he's called a thief.
Mwizi,
roho ya Mungu ikiingia kwa mwili,
mwana wa Mungu,
When the Spirit of God enters into the body,
Na kwa Mungu.
you become God.
hiyo kazi imeisha.
That job is done.
Imeisha.
Imeisha. Lakini
Imeisha.
Job done.
roho ya utajiri ukiweka kwa mwili wa mtu, huyo mtu anaitwa.
If you put the spirit of wealth in somebody, that person is called Tajiri, the rich.
tajiri,
Roho ya ndoa ukiweka kwa mwanamke akaolewa, mtu anamuita nani?
If you put the spirit of marriage in a woman at his
Bibi huyo.
Bibi.
marriage, she's called a wife.
So the office give you identity.
Kwa hivyo ofisi inakupea utambulisho.
Mungu akishuka hawezi zaliwa roho. Ushawahi kusikia mtu anasema, unazaa nini? Roho. Ushawahi kusikia?
Have you ever heard somebody saying, I'm giving birth to the spirit?
Ni lazima uzae mwili, uweke roho ya uchungaji kama ya Ezekiel, alafu muite Pastor Ezekiel.
You have to give birth to the body. And they put the spirit of servanthood like that of Ezekiel. Then you will call him Pastor Ezekiel.
Lakini class 7 mpaka form 4 alikuwa anaitwa mzinzi Ezekiel.
But from class 7 to form 4, his name was Fornicator Ezekiel.
Form 2 niliiba Walkman, nilikuwa naitwa mwizi Ezekiel.
In form 2, he stole the workman. He was called Ezekiel the thief.
Ni roho ndio inampa mtu identity.
It's the spirit that gives somebody the identity.
Sasa Yesu akasema, mimi udongo, roho ametua juu yangu wa Bwana, roho wa Bwana.
Now Jesus said, I the clay, the spirit have descended upon me. The Spirit of God.
Sasa ikiwa roho wa Bwana inaishi ndani ya mwili, na huyu anaitwa Son of God,
Now if the Spirit of the Lord liveth in you, and this one is called the Son of God,
the Spirit of God is in the flesh.
Roho wa Bwana u katika mwili.
The flesh receives the power of God.
Mwili unapokea nguvu za Mungu.
Hiyo ndio maana Yesu anasema roho huyu, mwili unasema basi sasa.
That's why Jesus said, but the Spirit says now.
Yesu alipozaliwa,
When Jesus was born,
Herode alipanga kumuua.
Herod wanted to kill him.
Alitoroshwa Egypt.
They take him to the exile in Egypt
Maana huyu roho hakuwa anafanya kazi hapo.
because the Spirit was not at work at that moment.
Huyu roho alipoingia,
When the Spirit entered him,
maandiko yanasema walipanga kumuua, lakini alipita katikati yao akaenda zake.
the Bible says they planned to kill him, but he passed through their midst, but they never killed him.
Mpaka huyu roho akubali
Until the Spirit accepts this one to be killed.
huyu auawe. Yesu anasema tunaenda Yerusalemu lakini nitauawa.
Jesus says, we are going to Jerusalem, but I will be killed.
Lakini huyo roho anasema siku tatu nitaamuka.
But that Spirit says, after 3 days, I will resurrect.
Huyo roho akiingia ndani yako leo,
When that Spirit enters you today,
akiamua uanze kufanya miujiza kama mimi, utaanza saa hii.
if he decides that you start performing miracles as me, you will start now.
Akiamua uwe tajiri, utabadilishiwa maisha yako kifedha leo.
If he decides that you start becoming rich, your life financially will be changed today.
Hata kama mke wako alienda, atapiga simu saa hii.
Even if your wife left, he will call you now.
Ni huyo roho.
That spirit, the one.
Niwafundishe kitu ambacho hamutakubali.
Can I teach you something that you will disagree with?
Amen.
Amina.
Hamutakubali na mutatoka hapa ikiwa nilifundisha, hiyo ni Ezekiel alifundisha, lakini hamutakubali.
You will disagree with it. You will leave this place saying, that is Pastor Ezekiel who taught it.
Niwafundishe.
Can I teach you?
Maandiko yanasema Yesu ni mwana wa nani?
The Bible says Jesus is whose son?
Mungu.
Of God.
Na Yesu ni mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza.
Jesus is the fourth
Wa kwanza.
Wa nani?
born number.
Wa Yusufu.
Wa Mungu. Si ndio? Na kwa damu yake ametununua sisi tuliopotea tukawa wana wa nani?
And by his blood,
Wa Bwana.
Wana wa Mungu, si ndio? Si ndio? Na Mungu ametuumba kwa mfano, kwa sura.
Wake. Yake.
Tunatumia roho wa nani?
Wa Mungu.
Wewe uko na watoto, ni wanadamu,
Ndio. Ni wanadamu.
si mbuzi.
Sio mbuzi, ni wa.
Ikiwa watoto wako umewazaa kwa sura yako,
Ndio.
tabia zako, kama ulikuwa mlevi leo wao watakunywa, si ndio?
Ndio. Watakunywa.
Sasa ikiwa Mungu naye ametuumba kwa mfano wake na sisi ni wana wa Mungu, ndani ya mwili sisi ni nani?
Ni roho ya Mungu.
Sisi ni Mungu. Unaona vile mmenyamaza?
you see how quiet you are now?
Hicho ndicho kiwango cha imani yenu, hamuamini.
That's the level of your faith. You don't believe beyond that.
Na hiyo ndio kitu shetani anacheka.
That's why the devil laughs.
Hawajijui.
They don't understand themselves.
Lakini mimi nitakapokuja nitasema in the mighty name of Jesus, niko hapa, lakini mimi ni wa ufalme wa Mungu.
But when I will come, I will say, katika jina kuu la Yesu, I am here, but I belong to the kingdom of God.
Devil, in the name of Jesus.
Shetani, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Cancer, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Alafu utasema, Pastor Ezekiel ako na mamlaka bana.
They say, Pastor Ezekiel have authority.
Utatawala kwa kiwango unachoelewa.
You will dominate according to your understanding.
Na silaha ulizopewa utazitumia kwa kiwango unachoelewa.
And the weapon given to you, you will use them at the level that you understand. If we don't sin, if we sin,
Tukifanya dhambi, tunakosa mamlaka na uwezo wa kutumika kwenye ufalme wa Mungu.
we lack the authority and the power of serving in the kingdom of God.
When holiness comes,
Utakatifu wanapokuja,
maandiko inasema kwamba nimewapa ule utukufu niliopewa na Baba.
the Bible says that I've given you the glory that I was given by the Father.
Yesu anasema mamlaka na uwezo wote nimepewa mimi,
He said the authority and the power have been given to me,
nanyi nimewapa hayo mamlaka na uwezo huo.
and I've given them to you too.
Chochote mumefunga hapa, mbingu imefunga.
Whatever you bind on earth is bound in heaven.
Mungu atakubaliana na mwanadamu kivipi ikiwa wewe hauna uungu ndani yako?
How can God agree with a human being if you don't have godliness in you?
Ni lazima uwe na uungu ndio useme mimi nimefunga, nimekataa.
You must have godliness for you to say, I bind, I refuse.
Na mbingu inasema mwanangu amekataa, na hata mbinguni tumekataa hiyo.
And the heaven says, my son have refused, even the heavens will refuse too.
Mimi nimekubali.
I accept.
Na hata mtu aende aombe, Mungu anamwambia mwanangu alikubali, iko hivyo hivyo.
Even if somebody tried to oppose or in prayer, God will say, my son accepted that way. That's how it is.
Sasa ndani ya ufalme, usipojua haki yako,
So the wealth of the kingdom, if you don't realize you are right,
utaenda kuombaomba, saidia maskini.
you will go around borrowing, help the poor.
Lakini mwana wa mfalme anayejijua
But the son of the king who understands himself cannot borrow from somebody.
hawezi omba mtu. Si mimi huwa unaonanga nikiambia wachawi njooni hapa.
Don't you see me tell the witches, come here?
Lakini kuna makanisa ambao mtu akiwa hata mpango wa kando, hata akiangu, mtoe, mtoe, huyo ni devil worshiper, mtoe, si ndio?
But there are churches, when such people go, they say, remove that, it's a devil worshipper.
Mimi nileteeni hao madevil worshiper.
For me, bring to me those devil worshippers, pastor says.
Sijui Illuminati, sijui mleteni hao.
Whatever organization of the devil that you may name, bring them here.
Biblia inasema I give you power and authority. Kanyaga vichwa vya nyoka na nini?
Jesus says, I've given you power and authority to step on the heads of the scorpions and the serpents.
Mwili ukipeana roho wa Mungu,
When the body receives the Spirit of God,
it becomes supernatural.
unakuwa wa kiungu.
Roho.
The Spirit.
Umeelewa?
Do you understand?
La mwisho.
The last one.